Okay, welcome again to another session. The lesson of today is about physics form 4 class. You're going to deal with waves. We are not dealing with the whole topic indeed, but you're going to solve different questions concerning waves. Before proceeding with those different questions, let us start with the factors affecting the vibration of the string. Tunachoenda kuangalia kwanza, kabla tujaona maswali mbalimbali, twende tukaangalie factor affecting the vibration of the string. Je, kuna factor gani ambayo huwa inasababisha string au huwa inatokea frequency ya string yoyote inapokuwa ina vibrate, inaweza ikatoa sauti au isitoe sauti? Sasa hapo hizo factor ndizo ambazo tunaenda kuanza nazo. Tukimaliza hizo ndio tunaenda kusolve maswali mbalimbali. Sasa generally we have three factors that affecting the vibration of the string. Or sometimes you can be maybe asked, list or mention the factors affecting the frequency of the vibration of the string. Kwa sasa tunachoenda kufanya, tunaanza factor ya kwanza. Factor ya kwanza sisi, factor zipo tatu. There are three factors affecting the frequency of the vibration of the string. Factor ya kwanza tunasema kwamba siku zote frequency anakuwa is inversely proportional to the length of the string, to the length of the string, length of the string. Hii hapa inakuwaje? Kwamba factor ya kwanza tunasema kwamba frequency, maanake sauti inayotolewa inakuwaga ni inversely proportional to the length. Once somebody say inversely, maanake nini? Kwamba kama frequency ikiongezeka, maanake ni lazima ule urefu wa nyuzi lazima uwe ni mdogo. Kama frequency ikipungua, maanake urefu wa nyuzi unakuwa ni mkubwa. Kwa sasa tutaka kuandika mathematically hapa tunasema frequency, akisema the inverse proportion, maana tunaandika, let us use as this is small letter F, is inversely maana ni 1 over. Kwa inversely to 1 over. Kwa inversely proportion to the length. Kwa tunasema 1 over length. Kwa tunaleta hii hapa kuwa ni equation ya kwanza. Tunakuja factor ya pili. The second factor is the frequency produced when the string is being vibrating. Kwamba frequency ambayo tunaipata pale ambapo nyuzi au nyaya inapokuwa ina vibrate. Kuvibrate maana yake inapokuwa inatikisika. Kwa mfano, assume this is the string. Umefunga beria hapa na hapo umefunga beria, ukafunga kamba hivi. Sasa ili kusudi kamba vibrate, ukidisturb hivi, maana yake itaanza kwenda in a wave form. Sasa ndio tunaenda kuangalia kitu gani factor ya pili inasema. Factor ya pili inasema frequency is proportional to the square tension. Frequency is proportional to the square root of tension, which is square root of tension. Haya, mathematically tunafanyaje? Mathematically manake tunaenda kuitoa kimaelezo, tunaipeleka kisymbols. Inakuwaje sasa? Inakuwa hivi. Tunasema frequency is directly proportional to the square root of tension. Square root of tension inakuwa hivi, square root of tension this way. So we let this to be the second equation. Hanauma tukaangalia factor ya tatu ya frequency of the vibration of the string. Factor ya tatu inasema hivi. Frequency, sauti ambayo utaisikia ni lazima iwe inversely proportional to the linear charge density. Frequency is inversely. You can write inversely proportional or inversely to the square root of linear charge density. Linear charged density. Tunapokuwa tunasema linear charge density, symbol yake ni mu hivi. Ambapo sasa siku zote linear charge density kuipata ni sasa tuchukue mass over length. Lazima tuchukue mass, lazima tuchukue mass over length. As I said that, factor ya tatu nasemaje? Frequency is inversely to the square root of linear charge density.
Symbol ya linear charge density ni mu. Kwa maana yake sasa mathematically tunasema frequency is inversely. Akisema inversely maana yake ni moja juu ya, amesema inversely to the square root. This is the square root of linear charge density. Linear charge density inakuwa hivi. But tunajua, but tunapokuwa tunazungumzia linear charge density, linear charge density sasa tuchukue mass over length. Lazima tuchukue uzito alafu then tunagawanya kwa urefu wa kamba au wa string ambao tunayo sisi. Baada ya hapo sasa we call or we let this to be the third equation. Baada ya hapo tuna combine. Baada ya hapo tuna combine equation ya kwanza, equation ya pili, equation ya tatu. Once we combine frequency, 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 tunachukua frequency moja, patakuwa ni frequency. Tunatoa nje frequency moja. Baada ya hapo kinachofuata proportionality sign, proportionality, proportionality sign. Tunachukua moja proportionality sign. Tunaanza, tunachukua 1 over L, tuzidishe kwa square root of tension. 1 over L times square root of tension, then times huyu hapa 1 over r square root of mu or linear charge density. Baada hapo tunaweka hapa juu ya moja. Tunaanza moja mara huyu mara huyu, tunapata frequency is inversely proportional, is proportional to or is directly to 1 times square root of tension times 1, we get the square root of tension. Kwa hapo tunapata square root of tension over, chukua L times 1 tunapata L. Tukipiga hapo tunapata square root of linear charge density. Tunakuwa L then R times the square root of linear charge density. Baada ya hapo we are going to remove this proportionality sign. Tukimtoa huyo proportionality sign inakuwaje? Itakuwa F ni sawa sana. Tuna introduce, once we remove this proportionality sign, tuna introduce equal sign with K. Kwa equal sign with K. Baada ya hapo tunazidisha na we multiply by tension, then divide by length, then R times the square root of linear charge density. Haya, baada ya hapo tunafanyaje? Tukifika hapa tunasema but K is proved experimentally, ambayo thamani yake kwa tunaandikia but K is proved experimentally which is equal to a half. Kumbe thamani ya K ni nusu. Kwa kama kumbe thamani ya K ni nusu, maana yake tunachoenda kukifanya sisi sasa, tunachukua sasa, tunaanzia hapa. Kwa hiyo itakuwa F is equal to, baadaye kuandika huyu K tunaandika nusu. Kwa hiyo itakuwa ni nusu hivi. Nusu. Baada ya hapo tukiandika nusu, maana yake moja na nusu. Kwa hiyo itakuwa moja na nusu. Then tunaandika square root of tension over square root of linear charge density. Baada hapa tuna put into a single radical. Ukiput into a single radical tunasema F this is equal to a half, then radical wa T over mu. But remember nimesema linear charge density ni sawa sawa na, but linear charge density is equal to M of L. Kwa maana yake hapa itakuwa M over L. Kwa hiyo L anapanda huku juu. Kwa akipanda huko juu itakuwa F this is equal to a half L, this one L, here there is L, please. Here there is L, here there is L. Kwa maana yake inakuwaje sasa? Inakuwa radical. Remember this mu is equal to M of L. M over L. Kwa maana yake tukimweka hapa L atapanda huku juu, alafu tunabakiwa chini mass. Kwa itakuwa ni T L over mass. Sasa hii hapa ni formula. Let us go to look to the general formula. Now, from here, naomba tuangalie sasa general formula. General formula inakuwaje? General formula tunaandika FA ni sawa na, tunaandika M over 2L then radical T tension L over mass. So this is the general formula ambayo utakuwa unaitumia wewe, whereby N represents the number of vibration or oscillations. N is representing the number of vibration. Haya, hiyo number of vibration tunaipataje? Kwa mfano, assume this is a string. Hapa hii ni fixed point. Na hapa ni fixed point. Tukafunga kamba hapa katikati. Tukifunga kamba hapa katikati, kitu gani kinatokea? Tukishika hii kamba tukaidisturb, tukaivuta hivi, chap, manake itaanza kwenda in term of wave. Kwa maana kamba yetu itaanza kwenda hivi. Hivi. Au inaanzia hivi, whatever. Sasa ikifika huku lazima, because this side is being fixed, maanake hii motion ya string haitaweza kuruhusiwa kupenya. Kwa hiyo itafanya itarudi, ambayo ita undergo one behavior of wave, ambayo itakuwa reflection. Kwa hiyo itarudi hivi. Kwa hiyo ikiwa inarudi, kitu gani sasa tunasema tunapokuwa when we talk about the number of vibration of the string, maana yake tunasemaje? Haya, tukiangalia hii hapa ni nusu na hii hapa ni nusu. Kwa hiyo nusu na nusu wanakamilisha kitu kizima. Kwa Kwa kumbe tukikata hapa hii tunaita n is equal to 1. Maana yake ni complete one vibration. Tukija tena hapa, hii ni nusu nusu. Tukikata hapa tunatengeneza n ya pili, maana yake another number of vibration. Kwa maana yake huu mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili. Kwa hapa tena nusu nusu inakamilisha mzunguko mmoja. Kwa itakuwa n is equal to 3. Kumbe hapa inakuwa na 3 number of vibration. Sasa sisi tunaanza. If this n is the number of vibration. Sasa tunaanza ya kwanza. Ukiweka hapa n is equal to 1. N is equal to 1, maana yake tunapata F1. Sasa hiyo F1 tunahitaji, tunaita fundamental frequency au fundamental note. Au sometimes we call it first harmonic. Kumbe ukiweka tu hapa moja ukaweka moja, that you call first harmonic. Na harmonic means that is a multiple number of the fundamental frequency. Is a multiple number or integers to the fundamental frequency. Kumbe sasa tukiweka n ni moja, maana yake inakuwa moja. Tukiweka n ni mbili, n ni moja, maana yake string yetu, kamba yetu imeenda mzunguko mmoja tu. Maana yake the number of vibrations iko to 1. Lakini tukiweka hii mbili, kwenye n tukaweka mbili, tukaweka mbili, maana yake ni inakuwa na harmonic mbili. Means that imekamilisha mizunguko miwili, mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili. Tukiweka n equal to 3, means that imeenda third vibration or third harmonic. Once we talk about the third harmonic, is a second overtone. Kwa kama sasa ni second overtone, tunaanza sasa. So this is the general formula. Whereby F N represents the fundamental note or fundamental frequency. Kwa tunaanza. Hapo utakutana na maswali mbalimbali. Yatakuwa yanakutaka wewe uweze kudetermine the first harmonic, second harmonic au fundamental frequency, fourth harmonic, fifth harmonic and whatever. Usipanic. Cha kufanya, aikwambia maybe five harmonic au fourth harmonic or third harmonic. Manake akisema third harmonic, number of vibrations sawa na tatu. Akisema fourth harmonic, manake number of vibrations equal to 4. Kumbe kwenye n tunaweka 4, tunaweka 4, then tuna solve. Kutoka hapo naomba tuangalie, let us look at the example. Okay, let us see example number one. Example number one said that a string has a length of 75 centimeter and a mass of 8.2 gram. That the tension in the string is 18 Newton. Then calculate the first harmonic and the third harmonic. Kwamba kamba yetu au waya wetu sisi una urefu wa sentimita 75 na uzito wake ni sentimita ni gramu 8.2. Ila akatuambia ikiwa tension tunajua ni force inayopatikana kwenye kamba. Ikiwa tension yake ni 18 Newton, then calculate first harmonic, second harmonic. Lakini ndio kwa tunazungumzia harmonic, first harmonic maana yake nini? Haya, this is our string. Urefu wetu ulikuwa ni 75, maana yake 75 cm. Sasa tukifunga hapa fix sing fix au barrier, maana yake tukija kuitrack hii ametuambia tutafute ambao frequency ya first harmonic, third harmonic. Tuseme first harmonic maana yake tuidisturb hii kamba ili kusudi iweze kutengeneza mzunguko mmoja, mzunguko wa pili na mzunguko wa tatu. Kwa maana yake tukidisturb ikaanza kwenda chap, amesema ni third, mwisho ziko third hivi. Kama kawaida ikienda ikifika hapa itaruhusiwa kupenya, itarudi kinyume nyume. Kwa maana yake ina reflect. Baada ya hapo sasa, sisi tuikata hapa tunasema hapa n sawa na moja. Tuikata hapa tunasema n sawa na mbili. Tuikata hapa itakuwa n sawa na tatu. Kumbe nusu nusu inakamilisha mzunguko mmoja. Kwa kutokea hapo sasa, kumbe sisi tumeambiwa swali tutafute first, second na third. Tunaanza. First of all, start to write our solution. Baada ya solution, the next one will be the data given. Data given tumepewa kutoka hapo kwenye swali. Data ya kwanza tuliyopewa ni length of the string. Kwa tunasema length, which is L ni sawa na 75 cm. Sasa hii 75, we know the SI unit of length is meter. Kwa hiyo tunaiconvert hii 75 kwenda kwenye centimeter. Tunafanyaje? Tunasema kwamba 1 meter represent 100 centimeter. So how about this is 75 cm? How about 75 cm represent how many meter? Baada hapo tuna cross multiplication. Kwa maana yake tutachukua 75 tunagawanya kwa 100, utapata 0.75. Kwa hiyo itakuja hiyo ni 0.75 meter. Tunakuja data nyingine, and mass, tumepewa mass of the string. Mass M tumepewa ni ngapi? Ni 8.2 gram. But we know the SI unit of mass is kilogram. Kwa hiyo tunambadilisha na huyo anaenda kwenye kilogram. Tunasemaje? Tunasema kwamba 1 kilogram represent 1000 gram. So Gram. This will be equal to how many kilogram? Baada ya kuna cross multiplication unatafuta kumbe ni sawa na mwingine alichukua 8.2 gawanya kwa 1000. Itakuwa 8.2 divided by 1000. Utapata you get 8.2 times 10 power raised negative 3, then what kilogram au 0.0082, yote ni sawa. Hatukitoka hapo, kitu gani kingine ambacho tumepewa? Another thing is tension. Tumepewa tension. Kwa tension tuliyopewa sisi hapa, tension T ni ngapi? Hiyo tension tuliyopewa tumepewa ni 18 Newton. Baada ya hapo tumefanya nini na tunatenda nini? Tuambie calculate the first harmonic. Haya, first harmonic sisi tuliyopewa tunaitafuta, ambayo tunasema first harmonic maana yake n is equal to 1. Kwa tunasema we are required to find F1. Haya, nyingine second hatujaulizwa, ila third tumeulizwa and F3. Kwa hizi hapa ndo tumeulizwa sisi. Ila tunasema kuzipata, tunasema from our general formula. Haya, general formula inasemaje? General formula inasema Fn, this is equal to n over 2L under root T tension L over mass. Kwa tunaanza kama ni first, maana kwenye n tunaweka moja. Kwa first harmonic kwenye n tunaweka moja, tunaweka moja. Tunaweka data tulizopewa, then tunaendelea. Harmonic au fundamental frequency. Kwa hapa tutaweka moja. Tukiweka moja itakuwa F1, this is equal to means first harmonic or fundamental frequency is equal to n. But what is n? N is equal to 1. Tunagawanya na 2 mara L. What is our L? Our L means that is the length of the string, the length of the string, which is 0 0.75 meter. Then tunachofuata ni radical. Tension yetu ni ngapi? Tension yetu ni 18. Kwa hiyo tunaandika 18, then tunagawanya, tunazidisha na length. What is our length? Urefu wetu ni ngapi? Urefu wetu sisi hapa tumepewa ni 0.75. Kwa hiyo tunaandika 0.75 meter. Then tunagawanya na, this is the Newton. Tunagawanya na mass. What is our mass? Our mass is 8.2 times 10 power raised negative 3, then kilogram. Hatukifika hapo tunaanza kudili kwanza na wa hapa. Tukidili na hapa tutaenda kupata kitu kifuatacho. So F1 now, this is equal to, tunaanza 1 divide by, tukichukua tukizidisha hapo tunapata 0.75 mara 2 tunapata 1.5. So I get 1.5 meter. Then tunapiga radical. Tunachukua huyu. Kwa tunachukua 18 uzidisha na 0.75 utapata 13.5. So I get 30.5 Newton meter. Then tuna divide by 8.2 times 10 power 3 what kilogram. Haya, baada hapo tunafanyaje? Kwa hiyo tunagawanya na 8.2 exponent negative 3 hivi, alafu naipiga square root. Kwa utapata 40 hii hapa yote hii. Kwa itakuwa F1, this is equal to 1 out of 1.5 meter. Unazidisha na utapata 40 40.575 hivi. Then itakuwa ni Newton meter over a kilogram. Haya, kutoka hapo sasa tunafanya nini na tunatenda nini? Tukitoka hapo manake huyu na huyu anapotea. Kwa tabakiwa Newton kg ambayo ni sawa sana hertz au per second. Hakutoka hapo sasa, manake utachukua huyu mara huyu utapata F1, this is equal to, unachukua moja times this one, you get 40.7575 Newton over 1.5 kilogram. Kwa sasa unagawanya na 1.5 utapata 27.05 ambayo tulikadiria ni sawa na 27.1. So tunasema sasa kumbe F1 ni sawa sana 27.05 ambayo tulikadiria ni sawa na 1, but has as the SI unit of fundamental frequency. Sasa hapa tumepata first harmonic. Kwa hiyo tunasema therefore tuna conclude, tunasema therefore the first harmonic ni sawa sawa na 27.1 hertz. Haya, swali letu lilikuwa halijaisha. Tumeuliza first harmonic and third harmonic. Sasa tutaenda kuitafuta ya mwisho ambayo ni third harmonic. The second question is we are required also to determine the third harmonic. Third harmonic. Tunaipataje hii third harmonic? Ili tuipate third harmonic, maana third number of vibration ni sawa sana tatu.
Kumbe sasa from our general formula pale palipo na n tuna insert tatu. Kwa kumbe tunaandika F, instead of writing n here we write 3, which represents third harmonic. Kwa tunaandika tatu ni sawa sana kwenye n2 tunaweka tatu, hapa tunaweka tatu. Kwa tutaweka tatu tunagawanya na 2L. 2 mara urefu wetu ni 0.75 mita, then radical hivi. Kwenye n2 ndio haya, tension ni 18. Kwa naandika 18 Newton times L ni 0 0.75 mita, tunagawanya na M, which is mass of the string, which is 8.2 times 10 kwa hivi negative 3, then in kilogram. Hakutoka hapo tunadili kwanza na ya humu ndani. Tukidili na humu ndani maana yake inakuwa ni 18 times 0.7 0.75, unapata 13.5. Unagawanya, then you divide by 8.2 exponent negative 3 hivi. Kwa utapata, then ukipiga radical utapata 40.57. Itakuwa F3, which is third harmonic, is equal to 3 over 2 times 0.75 meter. Huyu hapa utazidisha, utakapata utapata 40.575 Newton meter over a kilogram. Baada ya hapo mita na mita wanaondoka. Kwa tunachoenda kubakiwa sasa, tunachukua huyu tunagawanya na hii hapo. Kwa tunachukua 3, we can put here over 1. Kwa tunachukua tatu mara huyu. Kwa tunazidisha mara tatu. Kwa itakuwa 121.72. Tutakuwa F3, this is equal to hii hadi tukizidisha tunapata 121.73 when you make approximation. Then you divide by, tunazidisha na huyu mara huyu, tukizidisha mbili, 2 times 0.75 unapata 1.5. Kwa tunagawanya na 1.5 ambapo hii hapa itakuwa ni hertz hivi at the SI unit of frequency. Kwa sasa tukichukua 121.73 tukagawanya na 1.5 tunapata 81.15. Kwa tunapata we get 81.15 what hertz. So the third harmonic, this is equal to 81.15 what hertz. Pale ndio itakuwa mwisho wa swali letu. Thank you for watching.